Pokea heshima.
Asante.
Jina lako libarikiwe.
Amen. Asante.
Usinipite Bwana, usinipite Bwana, niko hapa Baba, usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite Bwana, nakuhitaji. Usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite Bwana, niko hapa Baba. Usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite Bwana, nakuhitaji. Rudia tena maombi hayo.
Usinipite Bwana,
Usinipite,
usinipite Bwana,
usinipite,
usinipite Bwana, niko hapa Baba. Usinipite Bwana, usinipite Bwana,
usinipite, haleluya,
usinipite Bwana, nakuhitaji.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu. Amen. Unaweza kuketi, unaweza kuketi.
Yes. Amen.
Haleluya. Siku ya leo.
Yes.
Siku ya leo ni siku maalum sana kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu.
Amen.
Nikiwa Dar es Salaam naomba na kutafakari.
Yes.
Roho Mtakatifu akaniambia, Jumapili utakapofika kanisani,
Oh yes.
itakuwa ni Jumapili ya miujiza.
Oh yes, I receive.
Kukosa mafunuo, kukosa uelewa wa neno la Mungu kumewafikisha watu katika hali hiyo.
Oh yes. Yes.
Wale wanaofanya miujiza wanapigwa vita. Haiwezekani miujiza. Maandiko yanasema manabii wa uongo watatokea, watafanya miujiza mingi na watu wengi watawafuata. Kwa hiyo wale ndio waliotabiriwa na Yesu. Yaani wewe ni zaidi ya mganga wa kienyeji na mchawi. Soma Biblia, na utakaposoma Biblia anza kutafuta hili andiko liliandikwa na litatimia wakati gani. Je, ni wakati wake au bado? Ukiyajumlisha yote kwa pamoja utachanganyikiwa. Rudia tena, kuna binadamu hajasikia hili andiko. Soma.
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Unaposikia sasa sema kwa kuwa mimi, maana yake sababu iliyosababisha, sababu iliyosababisha au jambo lililosababisha Yesu aseme hivi, kazi hizi nizifanyazo mimi, mnazoona kila siku ninazifanya, ninyi mnaoniamini mtazifanya hizi kazi, naam hata kubwa.
Yes. Yes.
Zaidi ya hizi ninazozifanya mtazifanya, kwa sababu, kwa kuwa mimi naenda kufanyaje?
Oh yes. Kwa Baba.
Naenda kwa Baba. Manake muda wa kukaa hapa umefanyaje?
Umeisha.
Umeisha. Umeisha. Wa kukaa hapa kwa jinsi ya kibinadamu.
Yes.
Sikiliza, Yesu ni Mungu 100%. Nani ananielewa?
Amen.
100%. Alivaa mwili akafanana na mwanadamu,
Yes.
akawa mfano wa mwanadamu, lakini ni Mungu asilimia. Nikaona baadhi ya watu wametikisika hivi. Amen. Yaani nikaona wale watu hawakuelewa. Nilikuwa nazungumza kwa habari ya kitu kinaitwa, nilikuwa nazungumza kwa habari ya Mungu, Yesu, Roho Mtakatifu. Sisi ni hapa Yesu, Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu. Yalitokea mafundisho yanayofafanua hivi: Mungu ana nafsi tatu. Nilikuwa hapa kwamba Mungu ana nafsi ngapi? Ushawahi kusikia? Yes. Mungu ana nafsi ngapi? Tatu. Wewe unaaminije? Anazo tatu? Yes. Yeah. Kazi ipo. Anazo tatu? Yes. Nisikilize, nisikilize. Wote wanaoamini Mungu ana nafsi tatu hawana nguvu za Mungu. Ndio maana hata kutoa jini hawawezi. Wavuruge mara 10 sasa. Ili mkivuruga mvuruge vizuri.
Yes.
Halafu mkija kupona mpone moja
vizuri.
Aya, fuatilia wale wanaoamini Mungu ana nafsi tatu kwenye madhehebu yao. Huwa kuna nguvu za Mungu. Wagonjwa wanapona. Ajibu sasa, usiwe mnafiki.
Hapana.
Wanaoamini Mungu ana nafsi ngapi? Tatu. Maana yake kuna Mungu mkubwa, Mungu muumbaji. Kuna mdogo wake anaitwa Yesu, na kuna yule wa mwisho anaitwa Roho. Sikiliza.
Yes.
Mungu ni mmoja.
Oh yes, ndio.
Umeelewa?
Yes, Daddy.
Sasa Waislamu watu challenge, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mmoja. Sasa akisimamia hiyo utamuelezaje? Na wewe umeamini kwamba Mungu ana nafsi tatu.
Huwezi kutoa.
Utamueleweshaje sasa kwamba Mungu ana nafsi tatu? Haya, nafsi ya kwanza Mungu Baba, ndio? Nafsi ya pili nafsi ya tatu Haya, niambie kati ya hao mkubwa ni upi?
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Wote wanalingana umri? Wote wanalingana nguvu?
Hapana.
Eh?
Wanalingana.
Wote wanalingana. Wote wanaoamini hayo mafundisho, fuatilia huduma zao. Usiangalie maneno, sawa? Usiangalie nini?
Maneno.
Fuatilia huduma zao. Fuatilia huduma zao. Fuatilia vizuri. Hasa wale wanaosisitiza kwa nguvu. Mungu ana nafsi tatu. Kila siku Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kila siku akisimama lazima azungumzie kwa habari ya nafsi ngapi? Sasa toka huko anasema wale waniaminio kazi zile nizifanyazo watazitenda. Naam, hata kubwa zaidi ya hizi watafanyaje? Kazi zile
Yes.
azifanyazo Yesu, je, wanazifanya?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wanazifanya?
Hapana.
Unapofahamu wewe, wanazifanya?
Hapana baba.
Je, Mungu hana nguvu?
Ana nguvu sana.
Unisikilize. Mungu ni mmoja.
Yes.
Nasisitiza kwa nguvu. Mungu ni mmoja.
Yes.
Mungu ni nani?
Mmoja.
Ni mmoja.
Oh yes.
Sasa walizoea kuabudu miungu mingine huko, wakatohoa fundisho la miungu mingine, wakalileta kwenye Ukristo, wakanyambulisha kwa habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ni nani?
Mmoja.
Mungu ni Roho.
Yes.
Biblia inasema, si ndio?
Ndio.
Mungu ni Roho.
Roho.
Sasa kama Mungu ni Roho, na huku tumeambiwa kuna Roho Mtakatifu, hivi Mungu ni Roho na Mungu Roho Mtakatifu ni wawili mmoja.
Mmoja.
Basi kuna viti vitatu sasa.
Hapana.
Kuna viti vingapi?
Kimoja.
Kuna kiti
Kimoja.
kimoja
Yes.
cheupe. Biblia inasema na yeye aliyeketi, hey, vazi lake ni jeupe, tena linang'aa na limefunika hekalu lote.
Yes. Oh yes.
Ameketi pale huyu
Mmoja.
ananiambia nionyeshe basi cha Mungu Baba. Acha ushamba wewe, silete mambo ya miungu mingine. Sema haleluya. Sema kwa nguvu. Haleluya. Mbinguni malaika wote wanamwabudu Yesu. Malaika wote wako chini ya mamlaka ya Yesu. Jina la Yesu, unasikia? Katika lile agano la kale, jina la Yesu lilikuwa liko kwenye fumbo, liko katika hali ya kufichwa, halikufunuliwa. Mimi na wewe tuna neema, maana limefunuliwa, ambao manabii na mitume wa zamani walitamani sana kujua kwa habari ya jina hili, lakini hawakupata hiyo nafasi. Mungu alijifunua, alikuwa anakemea. Daudi anamwambia Goliathi, nakupiga kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi unaowatukana. Lile jina lilitajwa. Sikiliza. Nitoe mfano rahisi. Simama. Uwe na amani. Weka kitambaa hapo. Okay. Unaitwa nani?
Asimu.
Anaitwa Asimwe. Kabla huyu hajazaliwa. Amen. Katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa ashaumbwa zamani, ila alikuwa bado hajafunuliwa, wala jina lake halijafunuliwa. Turudi sasa nyuma kidogo. Akiwa tumboni mwa mama yake, ilikuwa inaonekana kwamba kwenye tumbo la huyu mama kuna nani? Asimwe. Kuna mtoto, ila jina lake halijulikani. Kwa hiyo wazazi waliamini kwamba baada ya miezi 9, baada ya miezi 8, baada ya miezi 7, baada ya miezi 6, baada ya miezi 5, baada ya miezi 4, baada ya miezi 3, baada ya miezi 2, baada ya mwezi mmoja tutakuwa na mtoto humu ndani, lakini jina lake ni mpaka alipozaliwa wakagundua mtoto aliyezaliwa ni wa kike, tutamuita nani? Asimwe. Sasa lile jina lilikuwa limefichwa, lakini walijua kuna mchawi mmoja anaitwa Balaam. Balaam akiwa ameajiriwa kwenda kulaani wana wa Israeli. Amen. Akiwa ameajiriwa kwenda kulaani wana wa Israeli, maandiko yanasema Mungu akamzuia.
Yes.
Akatafuta namna ambavyo anaweza akapata kibali cha kwenda kulaani, maana aliahidiwa fedha nyingi au utajiri mkubwa.
Oh yes.
Maandiko yanasema akasema, ngoja nikamuulize Bwana kama mtaruhusiwa kwenda kuwalaani. Sasa wengi wanafikiri Balaam alikuwa nabii wa Mungu. Sio kweli. Biblia inasema alikuwa anaenda kutafuta uganga, alikuwa anaenda kufanya uchawi. Ndio maana mwisho anasema katika Israeli hakuna uganga wala uchawi. Maanake alienda kuwaloga, Mungu akamzuia. Katika utabiri wake akaanza kusema, namuona mfalme, namuona mchawi. Anasema namuona mfalme anakuja, namuona, naona pembe itasimama katika nchi hii, katikati ya wana wa Israeli, naona. Lakini jina lilijua. Alijua ataitwa Yesu. Isaya naye anaambiwa na Mungu, mwambie huyu Ahazi ishara. Anataka ishara kwa Bwana. Mwambie bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, na yule mtoto atakuwa wa kiume, na jina lake ataitwa Imanueli. Manake Mungu pamoja na wanadamu.
Nas. Yes.
Je, tunafanya maombi kwa kutumia jina la Imanueli?
Hapana. Hapana.
Tunaomba kwa jina la Imanueli?
La Yesu.
Manake bado lile jina lilikuwa bado liko limefichwa.
Yes. Limefichwa. Yes.
Limefanyaje?
Limefichwa.
Limefichwa. Linakuja kufunuliwa kwa Mariamu
Amen.
kwamba utakapomzaa huyu mtoto utamuita jina lake.
Yes.
Jina lake utamuita Yesu. Sasa hapo niwachanganye kidogo ama niwaulize kidogo.
Ulize.
Hivi herufi J ilianza kufanya kazi lini? Anaitwa Jesus. Kiswahili anaitwa Yesu.
Yes.
Hivi herufi Y ilianza kufanya kazi mwaka gani? Ni kipindi cha nani? Kipindi kile Yesu anazaliwa, herufi Y ilikuwa inafanya kazi? Herufi Y ilikuwa inafanya kazi? Mwingine anasema kwamba mbona kulikuwa na jina la Yuda
La Yesu.
na Yusufu na Yona. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukifuatilia vile vitabu vya zamani.
Yes.
Vya zamani. Kumbuka Biblia haikuandikwa kwa kilugha ya Kiingereza. Sawa? Unanielewa? Iliandikwa kwa lugha ya Kiaramu, Kiebrania na Kiyunani. Lugha ngapi? Kiingereza, Kiswahili. Sasa kama kwenye Kiswahili Y ipo, Kiingereza Y ipo, si ndio? Kiebrania, yaani kuna herufi fulani hivi hata ukiangalia huwezi kuielewa. Ushawahi kuona gazeti la Kichina? Mlikuwa mnafungia vitumbua zamani.
Ndio.
Ah? Mpaka sasa unaweza ukasoma zile herufi? Eh? Haleluya. Nisemalo ni hili.
Yes.
Hili jina la Yesu Kiebrania anaitwa Yehoshua
Ndio.
au Yoshua, lenye tafsiri ya Mwokozi.
Yes.
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Yes.
Lenye tafsiri ya nani?
Mwokozi.
Mwokozi. Na ndio maana pale kwamba utamwita jina lake Yesu au Yehoshua. Sawa? Maana huyu ndiye atakayewaokoa watu wa Mungu na dhambi zao.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu ni jina la sifa.
Yes.
Jina linalookoa, jina lenye sifa ya kuponya, jina lenye sifa ya kuhuisha, jina lenye sifa ya kufanya miujiza, jina lenye sifa ya kufanya mambo makubwa katikati ya wanadamu.
Yes. Oh yes. Amen.
Ndio anasema aniaminie mimi, aliaminie hili jina la Yesu atafanya mambo makubwa kuliko haya niliyoyafanya mimi. Nina swali kwako mtumishi wa Bwana. Je, umewahi kufanya miujiza angalau, sio inayozidi, angalau, sio ile inayolingana, angalau kwa kiwango fulani umewahi?
Hapana.
Aliyeko ndani yako ni mkuu. Maana yake kama yeye ni mkuu, ana mamlaka ya kufanya mambo makuu akiwa ndani yako.
Yes.
Yesu anasema aniaminie mimi, aniaminie mimi, ishara hizi, matendo haya makubwa atayafanya.
Yes. Yes. Yes.
Naam, hata makubwa zaidi ya haya atayafanya.
Yes. Yes.
Ngoja nijibu hili swali kabla hatujaendelea. Nisikilize, sawa? Nisikilize. Nisikilize. Toe mfano gani? Toe mfano gani? Simama. Huyu anaitwa Faraja. Sawa? Sawa? Kwa mke wake wala hana haja ya kumuita Faraja njoo. Yaani hana haja, ila anaweza akiamua, si ndio? Kwani watu wanachukiana kama hawahitaji majina. Sasa kwa watoto wanamuita Faraja, tuna shida leo na madaftari. Leo Faraja, leo Faraja, tuna shida. Tunataka tuongee na wewe baba. Tunataka tuongee na wewe Faraja. Inawezekana? Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi alionayo kwao. Yeye ni nani yao?
Baba yao.
Baba yao.
Yes.
Wamefika wawili. Wamefika wawili. Kwa mume wake, kwa mke wake. Yeye ni nani? Ni mume wake.
Yes.
Kwa hiyo hata asipomuita Faraja akaita tu mume wangu, yeye anaelewa nani aliye
Aliyemuita.
Wamefika wanne. Kule mtaani anakofanyia shughuli zake anatambulika ni mfanyabiashara. Wamefika wangapi? Acheni basi, wamefika watano. Mmoja yule yule. Haya. Hapa kanisani. Hapa kanisani. Hata nisipoita Faraja nikasema protocol, anasimama.
Ndio. Yes.
Wamefika wangapi?
Sita.
Wamefika wangapi? Ngoja natafuta idadi kubwa ya kina Faraja. Mnanisikiliza vizuri? Mnanisikiliza vizuri?
Yes, Daddy.
Kwa wale wafanyakazi wake.
Yes. Boss.
Kwa wale
Mfanyakazi.
watamuita Faraja.
Hapana, boss.
Wamefika wangapi? 8.
Huyo huyo baba.
Sasa nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Yes.
Mungu katika lile agano la kwanza, wakati anajidhihirisha kwa wanadamu, alijidhihirisha kwao kama Mungu muumbaji. Unanisikiliza? Alipojidhihirisha Yesu alijidhihirisha kama Mwokozi. Wamefika wawili. Alipojidhihirisha kwa kanisa kama nguvu ya kanisa, kama nguvu ya nani? Kama nguvu ya kanisa itakayolisimamisha duniani, akajidhihirisha kwa Roho Mtakatifu. Wamefika watatu. Na kuagiza kwa jina la Yesu, futa fundisho la kwamba Mungu ana nafsi tatu. Kama unaamini ana nafsi tatu, maana yake wako watatu, kwa sababu kila nafsi inawakilisha mmoja. Nafsi, ushasikia msemo unasema hivi, kila nafsi itaonja mauti. Ushawahi kusikia huo msemo? Unauamini uamini? Aha. Kwa hiyo nafsi moja inawakilisha mtu. Sasa ukisema na nafsi tatu, maana yake wako wangapi? Kwa hiyo kutokuwa na nguvu za Mungu kwako ni halali kabisa. Ni halali kabisa, kwa sababu humwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe umejitafutia vimiungu vingine vidogo vidogo ukaviconnect kwa Jehova. Vikafika vingapi? Ukaongeza vingapi? Okay, msikilize, narudia tena. Najua fundisho hili limekolea mpaka kwenye mifupa, na neno nalitoa kwa jina la Yesu, kwa sababu nisipofanikiwa kulitoa kwenye fikra zako, hautaiona ile miujiza ya Yesu, kwa sababu utafika mahali utakuwa unaomba hili hitaji leo hili namuomba Mungu Baba, hili ni la Yesu kabisa, hili ni la Roho Mtakatifu. Hayo na miungu wangapi? Mungu huyu, Mungu wetu, kulikuwa na miungu mingi sana, mingi sana. Sasa hii miungu ilikuwa inasumbua na watu walishindwa kujua ni Mungu yupi wa mwabudu, ni Mungu yupi wa muamini, kwa sababu miungu ilikuwa ni mingi. Kila mmoja akisema kuhubiri habari za miungu yake anasema huyu ndio Mungu. Sasa Mungu yupi ndio Mungu? Mungu akajua wokovu unaotakiwa kupeleka kwa wanadamu ni upeleke kwa njia hii, kwamba mtu akimwamini Yesu, naweza kukaa, mtu akimwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake atakuwa amempokea nani? Mungu. Wakasema tunakupiga kwa mawe. Akawauliza, mnanipiga kwa mawe kwa sababu ipi? Mbona kazi nyingi kubwa kubwa njema nimezifanya hapa? Kwa nini? Akasema tunakupiga kwa mawe kwa sababu wewe uliye binadamu unajisema wewe ni Mungu. Je, alikuwa anasingizia? Wale walielewa vizuri. Ukisema Yesu mwana wa Mungu, maana yake ni mtoto wa nani? Mwana wa Mungu maana yake ametokana na Mungu. Kama ametokana na Mungu, na yeye ni nani? Ni Mungu. Walielewa. Sasa hapa alikuwa amevaa mwili. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuweko na nani? Naye neno alikuweko kwa nani? Naye neno alikuwa nani? Alikuwa nani? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyu akaja kwetu. Huyu neno alipofika kwetu akafanyika mwili. Kwa ule mwili ndio unaoonekana, ndio unaosulubishwa. Amen. Lakini roho iliyokuwemo ndani yake ilikuwa ni roho ya nani? Na Mungu ni nani? Mtakatifu. Mungu ni nani? Ni roho. Mungu ni roho. Ukisema Roho Mtakatifu halafu ukasema Mungu ni roho, ni huyo huyo mmoja. Ukisema Mungu, tafsiri ya Mungu maana yake mwanzilishi wa vitu vyote au muumbaji wa vitu vyote.
Ndio maana ya neno Mungu. Tunasema Mungu, hapo Yesu ni Mungu. Hamna, Yesu ni mwana tu wa Mungu. Yesu sio Mungu. Huwezi kuwa na nguvu zake. Huwezi kuwa na nani? Huwezi kuwa na nguvu zake. Huwezi kuwa na nguvu zake. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19.
Mstari wa 19. Yes. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Hawajaelewa, rudia tena.
Yaani Mungu
Yaani Mungu hapa anafafanua neno yaani linafafanua lililotangulia. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Yaani Mungu huyu alikuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Manake Mungu ni roho.
Yes.
Manake ile roho ya Mungu iliingia ndani ya tumbo la yule mama, yule binti.
Yes. Oh yes.
Ilipoingia ikatengeneza ujauzito, ikatengeneza mwili.
Yes.
Ndio maana anasema kwamba naye neno akaja kwetu akafanyika mwili. Kumbuka neno ni nani? Ni Mungu. Mungu ni nani? Ni roho.
Amen.
Miujiza haiwezi kufanyika mpaka uelewe haya.
Ndio.
Mungu ni nani?
Ni roho.
Ni roho. Kwa hiyo ile roho ya Mungu iliingia ndani ya tumbo, akazaliwa mtoto, akaitwa na jina, anaitwa Yesu.
Yes.
Sasa angalia, anasema hivi, huyu Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Manake roho yake iliingia ndani, ilikuwa ndani ya Kristo.
Yes.
Manake shughuli zote zilikuwa anazifanya Kristo Yesu. Hakuzifanya yeye kama anavyotaka yeye, bali alizifanya kwa kuongozwa na huyu roho anayekaa ndani yake.
Yes.
Yes.
Sasa anasema sitawaacha yatima, naja kwenu.
Yes.
Yes.
Si Biblia inasema hivyo?
Ndio.
Sitawaacha ninyi yatima.
Yes.
Yatima.
Mtu asiyekuwa na roho wa Mungu huyo ni yatima.
Amen.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Yes.
Yes.
Naja
Kweli.
Kwenu.
naja kwenu. Naja kwenu. Sitawaacha yatima. Naja kwenu.
Yes.
Naja kwenu. Huyu ni Yesu. Anakujaje? Kwa njia ya roho.
Yes.
Na huyu roho anakaa miaka mingapi?
Milele. Milele.
Anakaa milele. Anasema huyu ndiye atakayewaongoza, atakayewatia kwenye kweli yote.
Yes.
Roho Mtakatifu ndiyo kiwanda cha kutengenezea miujiza.
Amen.
Ndio nini?
Kiwanda cha kutengenezea miujiza.
Yaani yeye ndiye kiwanda cha kutengeneza miujiza.
Yes.
Mungu Baba katika ubaba anaitwa Mungu Baba kwa sababu vitu vyote vimetokana na yeye. Yeye ndiye chanzo cha vitu vyote. Ndio maana anaitwa nani? Baba. Mungu Baba. Sasa huyu Yesu Kristo anadhihirika kwa kauli inayosema yeye ni Mwokozi. Kwa hiyo aliingia ndani ya tumbo la huyu mwanamke Mariamu, akamzaa mtoto, na ile roho yake ndiyo iliyohusiana na wanadamu kwa njia ya ukombozi. Ule mwili ndio ule uliopatikana hapa duniani ambao alikuja kaingia, uliotokana na chembe chembe za mwanadamu Mariamu. Kumbuka mwanadamu wa kwanza alikosea. Unalijua hilo? Yes. Mwanadamu wa kwanza alifanyaje? Alikosea. Niliwahi kufundisha kwamba Adamu na Eva waliumbwa siku tayari. Hapo kuna maswali mengi sana. Tulijibu haraka haraka. Tulijibu haraka hilo swali, si ndio? Haya, ili huyu mtu asikwazike. Mwanzo 5.
Yes.
5 mstari wa pili. Soma wa kwanza na wa pili.
Yes. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Hiki ndicho
Kitabu cha vizazi vya Adamu.
kitabu cha vizazi vya Adamu.
Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu, Mungu alipomuumba
Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu.
kwa sura ya Mungu,
Kwa sura ya nani?
ya Mungu, ya Mungu.
Wewe una sura ya nani? Siku ile alipomuumba mtu mwenye sura yake.
Yes. Alimfanya mwanaume na mwanamke, aliwaumba.
Alimfanya, siku ile alimfanya mwanaume na mwanamke, aliwaumba.
Yes.
Soma.
Akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Akawabariki, akawaita, sio akamuita, akawaita, maana yake ni zaidi ya akawaita jina lao.
Akawaita wa moja. Adamu.
Nani?
Adamu.
Wewe ni nani?
Adamu.
Wewe ni nani?
Adamu.
Wewe sio Mere, wewe ni nani?
Adamu.
Wewe sio Fatuma, wewe ni nani?
Adamu.
Wewe ni Adamu.
Siku ile walipoumbwa.
Siku ile walipoumbwa. Na ndio maana ili huyu Adamu aweze kukomboa ulimwengu, ililazimika Mungu amlete mwingine atakayetokana na Adamu, anaitwa Yesu, anayetokana na Adamu, mwenye jina la Mariamu.
Yesu.
Sikiliza, sikiliza. Mwanamke na mwanaume wote wanaitwa wanadamu. Wanadamu maana yake watoto wa Adamu. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Unisikilize mtu wa Mungu. Nataka uelewe haya kwamba Mungu akiwa ndani yako anataka afanye kazi akiwa ndani yako wewe.
Yes.
Mungu anachukia sana kuona vitu haviendi wakati wewe unakaa naye na hufanyi kazi pamoja naye. Jambo hili alimfurahishi Mungu. Nakwambia ukweli. Halimfurahishi nani?
Mungu.
Jambo hili halimfurahishi Mungu. Na wala usije ukatengeneza ushawishi kwenye nafsi yako kwamba ni waliojaliwa, waliojaliwa. Wakina nani? Wakina nani? Kuna nabii mmoja. Kuna nabii mmoja. Yeye alipookoka tu akamwamini Yesu, akasoma Biblia vizuri. Akasema hivi, kama nimemwamini huyu Yesu, huyu Yesu ambaye alifanya miujiza hii ninayoisoma, mimi naenda mochwari sasa hivi. Akaenda mochwari akawasimamisha marehemu wakafufuka. Ni yule jamaa alifanya kazi, alikuwa na nguvu. Nilikuwa wanasoma matendo yake aliyokuwa anayatenda, maana yako kwenye mtandao alishayaweka. Yule jamaa alishafariki. Ni kati ya watu waliofanya miujiza kupita kawaida. Kwa nini? Kwa sababu alijitambua. Shida walokole hawajitambui, wapo tu kidini. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ni imba sasa, niimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, ameniona. Na jasho juu. Hapo hajamwimbia Bwana, hapo anajaribu kufanya maandalizi. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye amefanyaje? Kwa haraka haraka nimeainisha miujiza 9, japo haikuisha. Elisha, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia ile sura ya pili, utasoma nyumbani, maana muda umeendelea sana.
Elisha, muujiza wa kwanza hakuambiwa kwamba sasa anza kufanya miujiza. Eliya hakumwambia anza kufanya miujiza. Walipoachana na Eliya, Eliya ametwaliwa na gari la moto kwenda mbinguni. Vazi lilipodondoka alilichukua. Kumbuka alikuwa amevuka mto akiwa na Eliya. Unisikie? Wakati anarudi, aliposimama mbele ya ukingo wa Yordani, akainua lile vazi, akasema, uko wapi Mungu wa Eliya? Lile vazi akalipiga juu ya maji. Maji ya huku yakasimama, haya huku yakaendelea, akavuka nchi kavu. Sema kwa jina la Yesu. Kazi alizozifanya Yesu nitazifanya na mimi. Kwa jina la Yesu nitazifanya.
Nitazifanya. Amen.
Kwa jina la Yesu atafanya mambo makubwa kuliko yale uliyoyafanya wewe.
Kwa jina la Yesu atafanya mambo makubwa kuliko yale uliyoyafanya wewe.
Atafanya yale uliyoyafanya wewe, na zaidi ya hapo atafanya makuu zaidi.
Atafanya yale uliyoyafanya wewe, na zaidi ya hapo atafanya makubwa.
Ee Jehova, naliitia jina lako.
Ee Jehova, naliitia jina lako.
Jina lako lina miujiza.
Jina lako lina miujiza.
Jina lako lina maajabu.
Jina lako lina maajabu.
Jina lako limebeba baraka yangu.
Jina lako limebeba baraka yangu.
Ndani ya jina lako kuna uzima.
Ndani ya jina lako kuna uzima.
Ndani ya jina lako kuna wokovu.
Ndani ya jina lako kuna wokovu.
Ndani ya jina lako kuna uponyaji.
Ndani ya jina lako kuna wokovu.
Ee Jehova, Ee Jehova, ninakataa roho za mateso, roho za fadhaa, roho za uoga, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Jehova, Ee Jehova, ninakataa roho za mateso, roho za fadhaa, roho za uoga. Ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mafundisho ya uongo ninayakataa, ninayafuta, nayabatilisha kwa jina la Yesu.
Mafundisho ya uongo ninayakataa, ninayafuta, nayabatilisha kwa jina la Yesu.
Ninaamini wewe una nguvu, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza.
Ninaamini wewe una nguvu, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza.
Kama ulinisamehe dhambi, unaweza kunitendea miujiza mingine.
Kama ulinisamehe dhambi, unaweza kunitendea miujiza mingine, maana kusamehewa dhambi ndio jambo gumu.
Maana kusamehewa dhambi ndiyo jambo gumu. Ee Jehova, simama mwenyewe juu ya nchi, unisaidie kwa jina la Yesu.
Ee Jehova, simama mwenyewe juu ya nchi, unisaidie kwa jina la Yesu.
Nalitumia jina lako kufanya miujiza, maajabu, matendo makuu.
Nalitumia jina lako kufanya miujiza, maajabu na matendo makuu.
Nitayadhihirisha kwenye maisha yangu na kwenye jamii yangu kwa jina la Yesu.
Nitayadhihirisha kwenye maisha yangu na kwenye jamii yangu kwa jina la